Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza serikali ya Rais William Ruto imeweza kupata tena pigo kubwa. Hii ni baada ya mahakama kuweza kuweka wazi kwamba mpango wa serikali wa kuweza kuwatoza Wakenya ushuru ambao unajulikana kama housing levy ni kinyume na katiba. Kulingana na kesi ambayo imeweza kusikizwa kwenye mahakama siku ya leo, ni kwamba mahakama imeweza kutoa uamuzi kwamba mpango wa serikali wa kuweza kuwatoza Wakenya ushuru ambao unaelekezwa kwenye mpango wa nyumba ni kinyume na katiba. Hii itakuwa ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto, kwani Rais William Ruto alikuwa ameanza shughuli ya kuweza kukusanya ushuru ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, lakini kulingana na kesi ambayo imesikizwa siku ya leo kuhusiana na sheria ya fedha ya mwaka 2023 imebainika wazi kwamba swala zima la kuweza kukusanya ushuru ili kuweza kusapoti mpango wa nyumba za bei nafuu ni kinyume na sheria. Na kulingana na uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama ni kwamba Rais William Ruto alienda kinyume na sheria ama kinyume na katiba wakati ambapo aliweza kuzindua mpango wa kuweza kuwatoza Wakenya ushuru ili kuweza kuelekeza ushuru huo kwenye nyumba za bei nafuu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa uamuzi umetolewa na ni kwamba uamuzi wa Rais William Ruto wa kuweza kuwatoza Wakenya ushuru ili kuweza kuelekeza kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu ama makazi ya bei nafuu ni kinyume na katiba ya Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anafaa kuendelea na mpango huu ama huenda akaacha mpango huu?